Chao, kile chama chao cha serikali, na wamuulize King Haile. King Haile yuko hapa? King Haile yuko hapa? Si yuko hapa? Kipindi kile serikali ilikuja na mradi huu ikawaambia nendeni NCCR tutawapa ubunge, si ndio? Kama mama anawapenda sana wale watu, si awape urais wake? Kwa nini anawaahidi ubunge tu? Wapeni urais mama, kama unawapenda. Uongo kweli? Kwa hiyo wanafikiri wakiniweka ndani, Lissu yuko ndani, na wanamkataa Mnyika, wanamkataa Golugwa, chama kikose coordination, wawaambie wanachama kwamba ondokeni humu muende kwenye chama hicho cha serikali kinachoanzishwa. Sasa sikilizeni, hawa ni mambumbumbu wa historia. ANC, chama cha ukombozi wa Afrika Kusini, waliuawa wapigania mabadiliko, wakina Solomon Mahlangu walipigwa risasi na makaburu, makaburu kama wanaotuongoza leo. Waliwaua kama wanavyoua wakina Mdude, waliwaua kama wanavyoua wakina Deusdedith Soka, kama walivyowaua wakina Alphonse Mawazo. Wakamfunga Nelson Mandela maisha. Malengo ilikuwa ni kumnyonga, dunia ikapiga kelele, wakamfunga maisha. Wakaifuta ANC. ANC ilifutwa, ilikuwa hairuhusiwi hata kutamka neno ANC, lakini ANC haikutoka kwenye mioyo ya watu. Rais Samia nakwambia, huna uwezo wa kuiua Chadema, huna uwezo wa kuifuta Chadema. Chadema iko kwenye mioyo ya watu. Uongo kweli? Wanaleta watu gani haweti wanaondoka? Chadema hii waliondoka wabunge, waliondoka wakina Maro Warioba, wakina Silinde, kipindi cha Magufuli waliondoka madiwani zaidi ya 500, wanasema wanaunga mkono hoja. Waliondoka wenye viti wa vijiji. Sembuse hawa tuliokuwa tunawalipa makao makuu. Nani ana ushawishi pale wa kulinganisha na Chadema? Kuna mwingine jana tumeenda Mugumu, anasema kwamba ameona tumepata watu, anasema wamejaza kwa sababu niliijenga Chadema Mugumu. Anasahau kwamba Chadema hii Marolioba amekuwa mbunge kabla yeye hata hajawa kwenye hiki chama. Anasahau hilo. Lakini huyu anajifananisha na yule punda aliyembeba Yesu. Na mwingine atakuja hapa. Unajua punda yule aliyembeba Yesu alipoona anashangiliwa, akafikiri anashangiliwa yeye. Alipomshusha Yesu akarudi pale, alikula mijeredi akashangaa, mbona watu wamenigeuka?